Wakati wimbi la kwanza la mashambulizi ya anga ya Israel lilipopiga Beirut, Mariatu Swarei aliwapigia simu waajiri wake kwa haraka akiomba msaada. Lakini walikuwa tayari wamekimbilia nje ya nchi, wakimwacha mfanyakazi wao nyumbani kutoka Sierra Leone na mwanawe wa miezi 3 wajitegemee. Masaa machache baadaye, kombora la Israel liliharibu jengo lililokuwa jirani na nyumba yao katika mji huo mkuu wa LEBANON. Sasa kila mara kunapotokea mlipuko, mtoto wake Abdul Muhammad huangalia juu angani kwa hofu. Nilisikia milipuko na nilikuwa na hofu sana, Swarei aliiambia CNN akiwa amekaa juu ya godoro jembamba kwenye hifadhi isiyo rasmi ya wafanyakazi wahamiaji waliohamishwa ndani ya Beirut. Kuanzia wakati huo ilibidi nimchukue mtoto wangu na kukimbia, anasema. Baada ya wiki 2 akilala mitaani, sasa Swarei ameweka kambi hapa pamoja na wanawake wengine 150 na watoto 6 kutoka Sierra Leone. Magodoro yamewekwa kando ya kuta za ghala la saruji lenye giza na unyevunyevu. Kuna sehemu moja tu ya kuchaji simu zaidi ya 100. Popo wanarukaruka juu ya wanawake hao wanapolala katika mwangaza hafifu wa vumbi. Bila mali yoyote na bila pesa, wanawake wengi hawawezi kumudu SIM card za data ili kupiga simu nyumbani. Sijazungumza na familia yangu kwa siku 10, alisema Sorei huku mwanawe Abdul Mohamed akicheza karibu. Lazima wanakuwa wananiwaza sana. Mwisho wa Septemba, jeshi la Israel lilimuua Hassan Nasrallah, kiongozi wa kundi la Hezbollah. Shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa UNHCR linakadiria kuwa tangu wakati huo zaidi ya watu milioni 1.2 wamehamishwa kutokana na mashambulizi na mapigano kati ya jeshi la Israel na Hezbollah. Takriban sehemu ya 5 ya idadi ya watu wa LEBANON. Sehemu kubwa ya wafanyakazi wahamiaji wapatao 177,000 wanaokadiriwa kuishi LEBANON inadhaniwa kuwa miongoni mwao. Wengi wao wanaajiriwa chini ya mfumo unaojulikana kama kafala au udhamini wa nchi hiyo. Mfumo huu unaotumiwa LEBANON, Jordan na nchi nyingine za Ghuba unamfungamanisha mfanyakazi na mwajiri mmoja, na kwa kufanya hivyo haki zao na uhuru wao huondolewa. Mwajiri huchukua passport ya mfanyakazi na hawalindwi na sheria za ajira za nchi hiyo. Ingawa wanaweza kufutwa kazi, hawawezi kuacha kazi. Mnamo mwaka 2021, UN Women ilikadiria kuwa asilimia 76 wafanyakazi wahamiaji wote na asilimia 99 wafanyakazi wa nyumbani wahamiaji nchini LEBANON walikuwa wanawake. Kile tunachoelewa kuhusu mfumo wa kafala ni kwamba unafanana na mfumo wa utumwa wa kisasa, alisema Nour Shawaf, mshauri wa sera za kibinadamu wa kikanda wa Oxfam, akizungumza juu ya kelele za kudumu za drone ya Israel inayoruka juu ya ofisi yake. Waajiri waliochukua passport za wahamiaji wamewaacha bila nyaraka zozote leo, kwa hivyo wamekwama nchini. Hata kama wataamua kuondoka, hawana nyaraka za kisheria za kuondoka, anasema. Mashambulizi ya anga ya jeshi la Israel yalipozidi kote LEBANON, wafanyakazi wa nyumbani wahamiaji wengi wameachwa na waajiri wao ambao wamekimbia nyumba zao ili kujiokoa. Mfanyakazi mwingine wa nyumbani kutoka Sierra Leone ambaye aliogopa kutoa jina lake kwa hofu ya madhara, alikumbuka jinsi waajiri wake walivyoondoka nyumbani mashambulizi yalipoanza na walimwambia abaki na kuilinda. Walisema wanakwenda dukani kuchukua bidhaa na wangerudi haraka, alisema huku akiondoa vipande vya povu kutoka kwenye godoro lake lililokuwa sakafuni palipochafuka na madoa. Familia hiyo haikurudi tena. Kama wengine wengi, mwanamke huyo kijana wa miaka 20 alilazimika kutafuta hifadhi mitaani Beirut, akilala kwenye barabara, bustani na kwenye fukwe za umma kabla ya hatimaye kuhamia kwenye hifadhi. Wafanyakazi wa kujitolea wanaofanya kazi na wahamiaji waliiambia CNN kuwa ukosefu wa maeneo salama ya kujificha unawafanya wanawake kuwa hatarini zaidi kwa biashara haramu ya binadamu. Kama kuonyesha ukweli huo, wakati CNN walipokuwa wakitembelea hifadhi hiyo, BMW nyeusi yenye vioo vyeusi ilipunguza mwendo huku ikipita langoni. Wanaume wawili Waliwachunguza wanawake waliokuwa wakijipatia hewa nje kabla ya kuharakisha mara walipoonekana na wafanyakazi wa kujitolea. Si waajiri binafsi tu wanaoonekana kupuuza wafanyakazi wahamiaji ambao wanawajibika nao. Miezi miwili iliyopita, Nelson Yassin, waziri wa mazingira wa LEBANON na mkuu wa kamati ya dharura ya kitaifa, alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya ndani kwamba kwa kuanzisha hifadhi za muda 900, mamlaka ilikuwa inafanya maandalizi ya kuhamishwa kwa Walebanon milioni 1. Lakini nusu ya wafanyakazi wahamiaji walipohojiwa na CNN walisema walikuwa wamefukuzwa au kukataliwa na hifadhi hizi rasmi. CNN ilijaribu kumfikia Yasin kuuliza kuhusu madai ya wahamiaji, lakini haikupata majibu kabla ya makala hii kuchapishwa. Taarifa ya vyombo vya habari iliyotolewa na afisa wa Hector Hajar, waziri wa mambo ya kijamii wa LEBANON, ilikanusha tuhuma zozote za ubaguzi kati ya watu waliohamishwa na kuzungumzia ahadi ya kulinda watu wote waliohamishwa katika ardhi ya LEBANON. Mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani na raia wa kawaida wa LEBANON wamejitokeza kusaidia. Lea Gorayeb na marafiki wengine 6 waliona wanawake wa AFRIKA Magharibi wakiwa wamelala hadharani kwenye ufukwe wa umma mnamo Septemba 28 na kuamua kuwasaidia. Mwanzoni walijaribu kuwatafutia nafasi kwenye hifadhi rasmi, lakini baada ya siku mbili walisema wanawake hao walifukuzwa. Kufuatia hilo, marafiki hao 7 walikodisha nafasi ya ghala kwa miezi miwili na kuanza kukusanya fedha kwa ajili ya mahitaji yao. Jiko la muda limetengenezwa katika kona moja na mistari ya kukausha nguo imewekwa katika kona nyingine. Shughuli inazidi kuwa ngumu kila siku, lakini tunajaribu kupata suluhisho, alieleza Gorayeb. Wanawake wanataka kurudi nyumbani Sierra Leone. Tunajaribu kuwasiliana na ubalozi wao, lakini bado haijafanikiwa. Kwa kuwa safari za ndege zimekuwa ngumu kidogo, huenda tutawalazimisha wapande boti kisha wapande ndege kwenda nyumbani. Katika ziara kwa hifadhi mbili mjini Beirut, karibu wanawake wote wa Sierra Leone ambao CNN ilizungumza nao walisema walihisi kutelekezwa na ubalozi wao. Samir Bahun, meneja wa ofisi ya ubalozi inayotoa nyaraka za dharura za kusafiri, aliambia CNN kuwa ubalozi unashughulika tu na waajiri au mashirika yanayojaribu kuwasaidia wanawake hao. Waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani au mashirika yanayojaribu kuwasaidia wanapaswa kulipia tiketi zao, alisema kwa njia ya simu. Kwa kawaida ubalozi wetu unashughulika tu na waajiri wenyewe. Mwajiri anapaswa kuja ubalozini na raia. Sera hii inawaacha wanawake waliotelekezwa na waajiri wao bila msaada wowote. Katika bustani ndogo katikati ya Beirut ambayo sasa ni makazi ya familia zilizohamishwa kutoka Ethiopia, Bangladesh na Syria, hema na blanketi zimefungwa kwenye miti na vichaka katika jaribio la kuzuia athari za hali ya hewa. Watoto walikimbia kwa wafanyakazi wa kujitolea walipofika na maboksi yaliyojaa juisi. Baba waliokuwa na wasiwasi walizungumza kwa simu zao za mkononi kabla ya betri kuisha. Dara Foiele wa shirika la wafanyakazi wahamiaji, shirika la kijamii linalotoa msaada kwa wahamiaji na kutetea sheria za haki za uhamiaji na ajira, aliiambia CNN kwamba wafanyakazi wa nyumbani nchini LEBANON walikuwa katika hali mbaya. Wafanyakazi wengi wahamiaji waliishi katika maeneo ambayo sasa yanapigwa mabomu, alisema. Sasa tunalenga juhudi zetu kwa wahamiaji ambao wamekataliwa hifadhi za serikali. Hata kama nchi za wahamiaji zingeweza kuandaa safari za ndege kama vile wenzao matajiri na wa kipato cha kati wamefanya, Foiele aliiambia CNN kuwa wafanyakazi wengi wahamiaji, hasa wafanyakazi wa nyumbani na wale ambao nyaraka zao za ukazi zimeisha muda wake, inaweza kuwa sio rahisi. Ili kuondoka LEBANON baada ya visa kuisha muda wake, Foiele alielezea kuwa unahitaji kulipa ada ya kucheleweshwa. Hii, alisema, inaweza kufikia mamia ya dola. Katika milima inayokaa mita 1000 juu ya Beirut kuna kijiji kilicho kimya cha Costa, kilichoko mwishoni mwa barabara nyembamba kinachotazamana kuelekea baharini. Kituo cha hisani cha Nans kimebadilishwa kuwa hifadhi ya muda. Hifadhi hiyo angani inaonekana kuwa mbali kabisa na mji mkuu, ingawa moshi mweusi wa mashambulizi ya anga ya kila siku unaweza kuonekana ukipaa juu ya sehemu ya kusini ya mji huo. Wanaume, wanawake na watoto kutoka Ethiopia, Sudan na Sri Lanka. Wanaume, wanawake na watoto kutoka Ethiopia, Sudan na Sri Lanka ambao walikimbia mapigano kusini mwa LEBANON, wote wanaishi pamoja Na wengi wao hawawezi kurudi nyumbani kwao sababu pameharibiwa na vita vya hivi karibuni au vinavyoendelea. Hifadhi hiyo inasimamiwa na Shirika la Maendeleo na Huduma za Wahamiaji, shirika la kiraia la ndani, na kwa sasa lina wafanyakazi wa wahamiaji 74 waliokimbia makazi yao pamoja na familia zao. Kwenye kona ya chumba cha ghorofa ya kwanza, Asha Mohamed Yassin mwenye umri wa miaka 29 kutoka Ethiopia anamshikilia mwanawe wa miezi 4 Amir. Amekaa kando ya mumewe Khalid Abdullah Daud anayemnywesha binti yao pacha Amira maziwa kutoka kwenye chupa. Wiki mbili zilizopita, wanandoa hao walilazimika kukimbia nyumba yao katika kijiji cha Kafra kusini mwa LEBANON, kilomita 5 kutoka mpaka wa Israel, wakati kampeni ya mabomu ya Israel ilipoongezeka kwa ukali. Walitoroka kwa gari hadi mji wa kusini wa Sidon ambako walilala mlangoni mwa nyumba iliyoachwa. Licha ya hofu ya kile walichokiona, wanajua wamebahatika kupata njia ya kufika kwenye kituo hicho cha watawa. Lakini kama vile moshi mweusi mbali na mji huo, wasiwasi juu ya mustakabali wao na watoto wao unaendelea kuwa mkubwa. Tuliona mabomu mengi, majengo yaliyoharibiwa. Tuliona watu wakichomeka na moto ndani ya magari yao, Mohamed Yassin alisimulia, mikono yake ikiwa imemkumbatia mwanaye. Tuko salama sasa, lakini hatufurahi. Hatujui tutakwenda wapi. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya AFRIKA kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la AFRIKA. Wasiliana nao sasa.